Kila changamoto ama kila kesi huwa na sehemu kuu tatu. Ya kwanza ni ya mshtaki, ya pili ya mshtakiwa, lakini ya tatu ni ile ambayo inatoka hukumu. Sasa kwenye upande wa mshtaki na mshtakiwa anaongezeka tu mtu wa ziada ambaye ni shahidi. Sasa huyu shahidi kuna namna ambavyo anaweza akatumika aidha kuhalalisha jambo ambalo ni la uongo kwa la kweli, lakini pia kuharamisha jambo la ukweli kwa uongo, na pia kuwa sahihi, kwa maana kwenye jambo la ukweli kuwa mkweli na kwenye jambo la uongo kuwa mwongo. Sasa kwenye hii mihimili mitatu shahidi huwaga nguvu yake ni inatumika pale inapobidi, kwa maana ya kwamba mshtaki na mshtakiwa akifika sehemu ambayo hawaaminiki na mtu wa hukumu, ndipo analetwa shahidi kuja kuthibitisha kile ambacho kimezungumzwa na pande hizi mbili. Nadhani kwa mfano huu ama kwa mchangano huu unawezekana unajiuliza ni kitu gani ambacho nakusudia kukielezea. Ni kuhusiana na sakata zima la Kibu Denis na Simba ambavyo lilivyokuwa. Wote tunafahamu upande mmoja ulitoa taarifa kuhusiana na upande mmoja kutowajibika kwa 100% kwenye mkataba, ambapo Kibu Denis alikuwa anadaiwa na klabu ya Simba kwa sababu kutofuata matakwa ya mkataba anavyohitaji, kwa maana aliwekewa pesa zake milioni 300 takribani na ushe katika kuhakikisha kwamba anaongeza mkataba wake wa kuendelea kuhudumu kwenye klabu ya Simba ambao ulikuwa ni mkataba miaka miwili ulikomfanya hudumu kwenye kikosi cha Simba kuanzia msimu huu wa 2024-25 na msimu wa 2025-26, kwa maana mkataba miaka miwili wenye thamani ya milioni 300, kwa sababu mkataba wake ulikuwa umeshakwisha na hiyo ilikuwa ni sehemu ya transfer fee. Sasa mara tu baada ya kuwekewa hizo pesa, Kibu anaarifiwa kwamba alienda kule nchini Norway kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakamilisha deal la usajili la yeye kuhudumu kwenye hiyo timu anayokwenda, na kisha arudi kwenye timu ya Simba kuona namna gani ambavyo anaweza akawapa kile kiasi cha pesa ambacho alimpa ili mambo mengine yaendelee. Upande wa Simba tumeusikia kupitia barua rasmi ambayo imeweza kuzungumza. Upande ambao ulikuwa haujasikika ni wa Kibu Denis. Kila mmoja alikuwa anatamani kujiuliza ni kitu gani hasa ambacho kiliweza kumfanya Kibu achukue maamuzi magumu ambayo kwa namna moja nyingine imewachukiza wengi, wakiwemo wana Simba wenyewe, lakini pia hata wadau mbalimbali wa mpira wa miguu nchini Tanzania ambao kwa namna moja nyingine wamestushwa kutokana na Kibu Denis hakuwahi kuwa na rekodi ya kuwa na utovu wa nidhamu, sio tu Simba lakini hata kwenye vilabu alivyovipita kuanzia Geita, Mbeya City, kote huko Kibu hakuwahi kuwa na wasifu mbaya. Imekuwaje? Sasa hatimaye kwa mara ya kwanza Kibu Denis ameamua kuzungumza na wanasimba kupitia kituo kikubwa cha habari za michezo duniani, ambapo kwa namna moja ama nyingine ameweza kueleza kwa kina yale yote yaliyokuwa yanamhusu yeye na sakata lake la kwenda huko nchini Norway na Simba na kadhalika. Kumradhi kidogo, lakini Kibu anasema kwamba jambo la kwanza anaomba radhi wana Simba wote kwa kuleta taharuki ambayo haikuwa na ulazima, lakini anasema kwamba kwa namna moja ama nyingine amejihisi vibaya kwa kuvunja uaminifu kwenye mioyo ya Simba ambao walimuonyesha imani tangu mwanzo, hata kwenye nyakati ngumu alizozipitia wakati yuko Simba, katika kipindi ambacho kila mmoja alikuwa akimdhihaki kwa kumuona hafai, lakini wana Simba walisimama na yeye kwa 100%. Hilo litabaki moyoni mwake siku zote na ndilo ambalo linamfanya azungumze kwa mara ya kwanza na wana Simba, kwa sababu anahisi kutotenda haki kwenye mioyo ya wana Simba. Jambo lingine anasema kwamba kila kilichozungumzwa kuhusiana na masuala ya kimkataba ndicho ambacho kilichopo kwenye uhalisia. Hawezi kupindisha kwa sababu haoni sababu ya kuidhihaki klabu yake pendwa ambayo amekuwa ikimvutia tangu alipokuwa huko alipotoka kabla kujiunga na Simba, na ndio maana kwake ilikuwa rahisi kuacha ofa nyingi sana, ikiwemo ofa ya Young Africans ambayo ilikuwa inaonekana ni ofa nzuri kwa upande wake, lakini aliamua kwenda Simba kwa sababu mapenzi na moyo wake alikuwa huko, na ndio maana alikuwa akijitoa 100% kwenye kila mechi, kwa sababu alikuwa anapigania timu ya ndoto zake, timu ya maisha yake. Hivyo kuonekana msaliti kwenye nyakati hizi kuna muumiza sana. Anasema kwamba swala la yeye kutotoa taarifa wakati anaaga, anakiri ni jambo ambalo linamfanya ajutie sana, kwa sababu aliamini matarajio yake yatakuwa mazuri na kwa muda mfupi kila jambo litakuwa sawa, lakini mambo yamemwendea kombo. Hivyo anabeba kila lawama ambayo amekuwa akiipokea kwa sababu tu Hiyo ni njia sahihi ya kuweza kutoa fundisho kwa walio wengine pia ambao wanafikiria kufanya kile ambacho amekifanya, kwa ajili ya kutoa funzo kwa wengine ambao wanafikiria kufanya kile ambacho amekifanya yeye Kibu Denis. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine, anaendelea kwa kusema ya kwamba anauomba radhi uongozi wa klabu ya Simba Sports Club ambao kwa namna moja ama nyingine inawezekana umepata mshtuko wa kuvunja imani juu yake, hasa ukiangalia kwamba amekuwa akijitoa kila siku. Lakini pia Kibu ameendelea kwa kuomba radhi wachezaji wenzake kwa sababu anaamini ameangusha moyo kwa kile ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu matumaini ilikuwa ni makubwa kujumuika naye kuendelea kupigania Simba Sports Club nje ya mipaka Tanzania, lakini pia hata mipaka Tanzania katika kipindi ambacho ameongeza mkataba wake. Anaamini jambo hilo linawezekana limewafanya baadhi ya wachezaji wamuone ni kama sehemu ya msaliti kwenye jeshi linaloenda kupigania furaha ya wanasimba msimu wa 2024-2025. Ni jambo ambalo anaamini ni nyakati sahihi kwa yeye kutokeza hadharani kwa ajili ya kuweza kuzungumza kile ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa kikisukuma hili tukio kuzungumzwa kwa ukubwa sana siku za hivi karibuni. Anasema kwamba anaamini wana Simba watamsamehe kwa kile ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu haikuwa dhamira halisi ya kufanya hivyo, bali ni namna ambavyo maisha yamempitisha, na anaomba wachezaji wenzie ambao pengine bado walikuwa wanafikiria na wao wafanye matukio kama hayo wachanao, kwa sababu sio mazuri na kwenye mpira wa miguu hayaleti picha halisi ya wanamichezo. Ni maoni ambayo ameweza kuyatoa Kibu Denis kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Nikaona sio mbani kusogezee maoni yako ni yapi kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali zinazohusu michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kupenda sana sana kusikiza. Bye bye mpaka muda mwingine.